Maana kuna wazungu hawajui Kiingereza kule. Wanaongea Kispanish, Kireno. Kispanish. Sasa na hao ndio walinialika niende nikahubiri huko. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi nihubiri kwa Kiingereza, inabidi awepo mtafasiri wa Kispanish pale anawaeleza. Bwana tusaidie sana. Nilipofika muda kutoa sadaka nikaona walivyotoa wakamaliza. Nilipopewa nafasi ya kutoa neno, Bwana tusaidie sana. Nikaingia mfukoni, nikatoa hela. Kisha nikawauliza, hii hela, nikawasomea ile andiko la Kutoka 5, habari ya Anania na Safira. Nikauliza, hii pesa ni dola ngapi? Wakasema ni dola 100. Nikamwambia hii dola 100, niambie thamani ya dola 100 ni ngapi? Kila mtu akasema namna yake. Amen. Lakini na mimi niwaulize, thamani ya dola 100 ni ngapi? Thamani ya dola 100. 200,000 ya nini? Ya shilingi. Ah, sijasema chenji, nimesema thamani ya dola 100. Maanake Anania na Safira walificha thamani ya kiwanja. Sijui unaelewa? Hawakuficha kiwanja. Hawakuficha pesa iliyouza, walificha thamani ya uwanja. Sijui unaelewa Kiswahili. Sasa thamani ya dola 100, ama tuseme thamani ya shilingi 1000. Thamani ya shilingi 1000 ni 100? Ni ndogo, ni ngapi? Sababu thamani ya shilingi 1000 ndiyo 1000. Lakini thamani ya shilingi 1000 sio 1000. Sijui inaeleweka? Thamani ya kitu ndiyo kile kitu. Thamani ya 1000 ndiyo 1000. Umeelewa? Yesu alipokuwa watu wanatoa sadaka hekaluni, Biblia inasema akasimama akaenda kukaa kwenye kile kikapu anachotolea, siete? Lakini pale mbele palikuwa vikapu vingi vitano. Kawaida Wayahudi vilikuwa vitano. Ila yeye alisimama kwenye kikapu kimoja. Si mnanielewa eh? Kisha watu wanakuja kutoa sadaka, yeye anaangalia hivi. Alichokuwa anaangalia mle alikuwa haangalii sadaka, alikuwa anaangalia thamani ya kile unachokitoa katika vile vikapu vitano.